Naam, ndugu wanahabari, na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndugu zetu wale wengine wanasema majeshi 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 ya Bwana. Nina furaha kubwa sana kuja hapa kwa niaba ya jopo kubwa la maandalizi, kamati ya maandalizi ya Best Christian Couples Awards. Siku ya leo ni siku ambayo tuliisubiri kwa muda mrefu baada ya kwamba tumekuwa na mambo kadhaa tukiyafanya. Mtakumbuka ndugu wanahabari kwamba tulikutana pamoja tarehe 30 mwezi wa 7 pale City Mall mjini, mahali ambapo tulikuwa tumetangaza, tumepiga mbiu, tumewatangazia watu kwamba tunataka sasa dirisha la kupokea mapendekezo limefunguliwa ili kusudi kila mtu mwenye mawazo, kila mtu mwenye maoni, kila mtu aliyeiona ndoa ya mfano wa kuigwa atuletee. Maana sisi tulisema kazi yetu ni kuzitafuta, kazi yetu ni kuzihakiki na baadaye kuzitunuku tuzo ndoa za mfano wa kuigwa. Kwa hiyo nina furaha kubwa ndugu wanahabari, siku ya leo tarehe 14 mwezi huu wa 9 mwaka 2024 kuwajulisha kwamba mchakato mzima wa kukusanya kura za maoni ama mapendekezo ya wale ambao wanapendekezwa kuwa ndoa zao ni za mfano wa kuigwa umekamilika. Ulikamilika tarehe 30 mwezi wa 8 na dirisha likafungwa rasmi. Unaweza kuona kumechukua majuma mawili, ndio leo tumerudi tena hapa. Kwa nini majuma mawili? Ili kusudi tuchakate, tuhakiki zile ndoa zilizopendekezwa kama ni zenyewe. Je, ni ndoa kweli? Je, zina sifa na vigezo? Zinakizi haja inayotakiwa? Kwa hiyo kwa ujumla zoezi limekamilika, na ndio maana tumewaita tena leo wanahabari ili tuweze kuutangazia umma ni ndoa gani zimepenya kuingia katika kugombea kuwania tuzo za ndoa za mfano wa kuigwa za Best Christian Couples za mwaka huu 2024. Tumepokea jumla ya mapendekezo 54 ambayo yalikuwa yameletwa kwa namna mbalimbali, na katika mapendekezo hayo katika kuchakata inaonekana ndoa 41 peke yake ndiyo zinakizi haja ya kuwania tuzo hizi za mwaka huu wa 2024. Kama ilivyo ada, tuzo tunazotoa zipo nne. Tuna tuzo ya kwanza inaitwa bronze, ambayo hii ni ya ndoa za miaka 5 mpaka miaka 10. Alafu tuna tuzo ya pili ambayo ni ya silver, hii ni tuzo ya miaka 11 ya ndoa mpaka 20. Na tuna tuzo ya tatu ya gold, hii ni ya miaka 21 mpaka 30. Na tuna tuzo ya nne ya diamond ambayo hii ni ndoa zenye miaka 31 na kuendelea. Kwa hiyo tumepata jumla ya mapendekezo 41, kwa maana kwenye mapendekezo ya bronze zipo ndoa 12, kwenye mapendekezo ya silver zipo ndoa 14, na mapendekezo ya gold zipo ndoa 6, na mapendekezo ya diamond zipo ndoa 9. Jambo ambalo tumekuja kulifanya leo ni kuzitangaza kwamba ndoa gani zimependekezwa kuwania tuzo hizi. Hilo ndio jambo la msingi sana. Kwa hiyo kundi la kwanza, zile ndoa 12 ambazo zinapendekezwa, ndoa ya kwanza ni ya bwana na bibi Frank Matahabaria, wana ndoa ya miaka 6, ni washirika wa kanisa la KKKT Ubungo. Ndoa ya pili inayowania tuzo ya bronze ni ya bwana Mordekai William na Irene Kamuhabwa. Hawa ndoa yao ina miaka 10, wanatoka kanisa la KKKT Makoka. Alafu ndoa nyingine ni ya bwana David Francis na mke wake anaitwa Eda Makange. Wao wana miaka 9 ya ndoa na wenyewe ni washirika wa kanisa la FPCT kule Handeni Tanga. Ndoa ya nne inayogombea ni ndoa ya Mr. and Mrs. Kishimbo. Ndoa yao ina miaka 7, wao ni washirika wa kanisa la FPCT Chamwino. Ndoa nyingine inayowania tuzo ya bronze ni ya bwana Daudi Joseph Petro na mke wake anaitwa Huruma Rothi Mwaseba. Ndoa yao ina miaka 5, wanatoka kanisa la PHM Magari Saba.
Ndoa ya sita inayowania tuzo hii ya bronze ya Bwana Frederick Francis na mke wake Jovin Elizeni. Ndoa yao ina miaka 10. Hawa ni washirika wa kanisa la KKKT Igoma, Mwanza. Ndoa ya saba ni ya Bwana Lei James na mke wake anaitwa Gertrude Joseph Gambi. Hawa wana miaka 8 ya ndoa. Hawa ni washirika wa kanisa la FPCT Mbezi Makondeni. Ndoa ya nane inayowania tuzo ya bronze ni ya Bwana Richard George na mke wake Elizabeth. Hawa ni washirika wa kanisa la BUWOJ Kivule. Ndoa yao ina miaka 5. Ndoa ya tisa inayowania tuzo ya bronze ni ya Mr. and Mrs. Elkad Joseph. Hawa wanatoka kanisa la FPCT Kitangiri Mwanza. Ndoa yao ina miaka 8. Ndoa nyingine inayowania tuzo ni ndoa ya Bwana Faraja Kataze na mke wake anaitwa Molel. Ndoa yao ina miaka 9, wanatoka kanisa la FPCT Kurasini. Ndoa nyingine ya 11 ya Mr. and Mrs. Ernest Majeshi. Ndoa yao ina miaka 7 na wako kwenye kanisa la World Alive kule Kimara. Ndoa ya 12 ni ya Bwana Prosper Ogora na mke wake Davita Fungo. Ndoa yao ina miaka 5. Hawa ni washirika wa kanisa la Roman Catholic Mtakatifu Yohana kule Yombo Vituka. Ndoa hizi 12 ambazo nimezisoma zinawania tuzo ya bronze. Hatujui nani hapa atachukua tuzo hii. Kuna ndoa 14 zinawania tuzo ya pili ya silver. Hizi ni ndoa za miaka 11 mpaka 20. Ndoa ya Bwana Enoch Mweta na mke wake Lea Mapinda wana miaka 13. Hawa ni washirika wa kanisa la FPCT Chamwino Dodoma. Ndoa ya pili inayowania tuzo ya silver ni ya Mr. and Mrs. Paul Wish. Ndoa yao ina miaka 11. Hawa ni washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God CCC Upanga. Ndoa ya tatu wanayowania tuzo hii ni Mr. and Mrs. Mkuyu. Ndoa yao ina miaka 18. Hawa ni washirika wa Tanzania Assemblies of God URCC Dodoma. Ndoa ya nne ni ya Bwana Rafael Salehe na mke wake anaitwa Angelina Robert. Ndoa yao ina miaka 12. Hawa ni washirika wa kanisa la Roman Catholic kule Geita. Ndoa ya tano ni Bwana Simon Lusangija na mke wake anaitwa Magdalena Charles. Ndoa yao ina miaka 18. Hawa ni washirika wa kanisa la EAGT Maswa. Ndoa ya sita inayowania tuzo hii ya silver miaka 11 mpaka 20 na Bwana Julius na mke wake Emiliana Kaya. Hawa wana umri wa miaka 15 ya ndoa, wanatoka kanisa la FPCT Kurasini. Ndoa ya saba inayowania tuzo hii ni ya Bwana David Muhando na mke wake Lucy Muhando, wana miaka 13 ya ndoa, wanatoka kanisa la FPCT Kurasini. Ndoa ya nane ya Bwana Peter Maduka na mke wake Jacqueline Maduka, ndoa yao ina miaka 10, wanatoka kanisa la FPCT Kurasini. Ndoa ya namba 9 Bwana Jumanne Mbilao na mke wake Juliet Mbilao wana miaka 18, wanawania tuzo hii ya silver. Hawa wanatoka Kurasini FPCT. Ndoa nyingine ni ya Bwana Wenceslaus Fungamtama na mke wake anaitwa Gloria Fungamtama, wana miaka 13, wanatoka kanisa la FPCT Kurasini. Ndoa namba 12 ya Bwana Imani Mbuzayonja na mke wake anaitwa Beliana, wana umri wa miaka 12 kwenye ndoa, wanatoka kanisa la FPCT Kurasini. Ndoa ya 13 ni ya Bwana Venance Mwakikao na mke wake anaitwa Vedista Mwakikao, ndoa yao ina miaka 15, wanatoka kanisa la Moravian Mwenge. Hizi ndio ndoa ambazo zinawania tuzo ya silver. Twende kwenye silver, tuzo ya gold, tuzo ya namba 3 ya gold ambayo hapa ni ndoa za miaka 21 mpaka miaka 30 ya ndoa. Hapa kuna ndoa sita tu. Ndoa ya kwanza ni ya bwana na bibi Fabian Tanditse, wana miaka 22 ya ndoa, wanatoka kanisa la FPCT Chamwino. Ndoa ya pili inayowania tuzo hii ni ya bwana na bibi Elias Charles Zumba, wana miaka 24 ya ndoa, wanatoka kanisa la KLPT Boko.
Ndoa ya tatu ni Bwana Ezra Shempamba na mkewe Mary Shempamba, wana jumla ya miaka 30 tangu wamekaa kwenye ndoa na wanatoka kanisa la KKKT Mbagala. Wana miaka 30 ya ndoa. Ndoa ya nne ni ya Bwana na Bibi Jafeti Masheria Nyanda, wanatoka kanisa la FPCT Goba, ndoa yao ina miaka 25. Na ndoa ya tano ni ya Bwana Wilson David Agutu na mke wake Rachel David Agutu. Ndoa yao ina miaka 22. Hawa ni washirika wa kanisa la KKKT. Na ndoa ya sita ni ya Bwana Abel Makanda na Bi Getruda Mayunga, ndoa yao ina miaka 24. Hawa ni washirika wa kanisa la FPCT Toangoma, Dar es Salaam. Kategori ya mwisho ni Diamond, tuzo ya Diamond ambayo hii ni ya ndoa zinazozidi miaka 31 na kuendelea. Hapa tunazo ndoa tisa. Ndoa ya kwanza ni ya Bwana Moses Onasa Swai, ndoa yao ina miaka 31. Hawa ni washirika wa kanisa la KKKT Msasani. Ndoa ya pili ni ya Bwana Christopher Mwakasege na mke wake, umri wa miaka yao ya ndoa haijatajwa, nafikiri ni zaidi ya 31, wanatoka kanisa la KKKT. Ndoa ya tatu ni ya Bwana Alfred Mroso na mke wake anaitwa Radegunda, miaka yao ni 32, wanatoka kanisa la Roman Catholic Mtakatifu Yohana huko Rombo. Na ndoa ya tano ni ya Bwana Emmanuel Kitima, Bwana na Bibi Emmanuel Kitima, wana umri wa miaka ya 31 ya ndoa, wanatoka kanisa la FPCT Kurasini. Ndoa ya sita ni ya Bwana Kapulia Musomba na Biroda Musomba, ndoa yao ina miaka 31, kanisa lao ni la kanisa la Moravian Pugu. Ndoa ya saba ni ya Bwana Joseph Msabaa na Bi Eva Tito Msabaa, miaka yao ya ndoa ni 38, wanatoka kanisa la FPCT Kibaha. Na ndoa ya nane ni ya Ebeneza Kiwea na Bi Agnes Kiwea, miaka yao ya ndoa ni 43, wanatoka kanisa la KKKT 88 Arusha. Ndoa ya tisa ni ndoa ya Bwana Yusuf Barabara na mke wake Jemima Barabara, ndoa yao ina miaka 38. Hawa ni watumishi wa Mungu wa kanisa la FPCT Kibada. Hizi ndio ndoa ambazo zimepitishwa katika mchakato mzima na zikaonekana zinakidhi vigezo za kuwa ndoa za mfano wa kuigwa katika jamii yao kule wanakoishi, maana mapendekezo haya yametoka katika jamii yao. Hatua inayofuata baada ya ndoa hizi kupitishwa, wanaenda kuingizwa kama makundi nilivyoyasoma kwenye hatua ya kupigiwa kura. Ninaomba hapo nieleweke vizuri kwa wote ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube ama wanatufuatilia moja kwa moja kwamba kutajwa huku si kwamba hawa ni washindi. Hawa wamepita kutoka hatua ya kwanza kwenda kwenye hatua ya pili. Tuzo zetu zina hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kupendekezwa, hatua ya pili ni kupigiwa kura, hatua ya tatu ni kushindanishwa kwa ubora. Kwa hiyo kitakachofuata hatua hii ya pili, wanaenda kupigiwa kura na watu wao waliowapendekeza. Kwa hiyo katika kila kategori, katika kila kundi la tuzo tutachukua ndoa tatu ambazo zimepata kura nyingi zaidi, ambao hawa ndio wanaenda kwenye grand finale ili kupata ile ndoa ambayo itapokea tuzo ya mwaka 2024. Kwa hiyo tuwaombe wale waliowapendekeza wasiishie kuwapendekeza, ikiwezekana wawaambie watu wengine kuna ndoa ambayo inatakiwa ipigiwe kura ili waweze kuingia katika kinyang'anyiro hicho. Tutarudi baada ya siku 30 kutoka leo, maana yake kura zitaanza kupigwa kesho tarehe 15, zitapigwa mpaka tarehe 15 mwezi wa 10, na baada ya hapo tutawatangazia kwamba ni ndoa zipi zimeingia katika hatua ya grand finale katika mchakato huu wa kutafuta ndoa za mfano wa kuigwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa njia ya kura, kura zinatusaidia kuona kwamba kumbe huyu hajapendekezwa na mtu mmoja, kumbe kuna watu kadhaa wanamuunga mkono, Na hiyo itamfanya kusogea kukaribia kabisa kupokea tuzo ya Best Christian Couples ya mwaka 2024 kama ambavyo tumefanya mwaka 2023, tumefanya mwaka 2022, tumefanya mwaka 2021 na mwaka 2019. Hii tunakwenda ni awamu sasa ya sita tangu tumeanza kutoa tuzo zetu. Mabibi na mabwana, kabla sijamaliza, ninataka kuchukua nafasi hii kuwaalika watu wote wanaotusikiliza tarehe 1 Disemba mwaka huu 2024 tutakuwa na tukio kubwa sana, wanaita vijana wa mjini mtoko wa wanandoa ama Couples Get Together. Mwisho wa mwaka huu Best Christian Couples tumeandaa mtoko mkubwa wa wanandoa ambao utafanyika Dar es Salaam pale Akemi, na tunatazamia kiingilio kwa kila wanandoa kulipia shilingi 150,000 na tutakuwa na seat limited. Kwa hiyo unahamasishwa kwamba ununue tiketi yako kuanzia sasa na kabla ya tarehe 25 mwezi wa 11 dirisha litakapokuwa limetoka. Best Christian Couple hatuko Dar es Salaam tu, lakini tarehe 6 mwezi wa 10 pale mjini Arusha kutakuwa na tukio jingine kubwa la mtoko wa wanandoa wa mkoa wa Arusha. Pale tutakutana siku ya tarehe 6 mwezi wa 10 kwa kiingilio cha shilingi 60,000 kwa wanandoa kabla ya tarehe 5 mwezi wa 10, na baada ya hapo kiingilio kitakuwa ni 70,000 kwa wanandoa. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwafanya wanandoa wasikie kwamba ndoa ni mahali pazuri pa kufurahi, ni mahali pazuri pa kumtumikia Mungu, ni mahali pazuri pa kuleta amani hapa duniani. Duniani amani inaanzia kwenye ndoa. Kama kwenye ndoa kukishakosa amani, basi huko nje watu watapigana sana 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 sana. Tunawaalika wote kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Tafuta BCC Awards katika Facebook, tafuta BCC Awards katika Instagram, na tunapatikana pia katika website yetu ambako kura ndipo zitakazokuwa zinapigwa kwenye www.bccawards.or.tz. Ukifika huko utakutana na eneo la kupiga kura, utampigia kura yule ambaye unafikiri anastahili kuchukua tuzo za ndoa za Best Christian Couples za mwaka huu wa 2024. Mapendekezo ya ndoa yalikuwa jumla 54, na sio tu jumla 54, haya ni mapendekezo ambayo angalau yameingia kwenye kuchakatwa. Kuna mapendekezo zaidi sijasema, ambayo mtu anasema tu ndoa ya fulani, hayana details. Kwa hiyo kwa cha kwanza kabisa kinachofanya ndoa zingine tuziache ni zile ndoa ambazo hazina details. Ukiniambia tu ndoa ya fulani, sasa hiyo bado hujapendekeza. Mapendekezo yanapaswa kuwa kamili kama tulivyoeleza, majina ya wanandoa, kanisa wanalosali, umri wa ndoa yao. Kwa hiyo kuna ndoa nyingi hizi 54 ni zile angalau zilipokelewa kwenye process. Sasa hizi zingine zimeondoka 13 kwa sababu gani? Zimeondoka kwa sababu kubwa tatu. Sababu zilizofanya ndoa zingine kuondolewa, kwanza, kuna ndoa ambazo zimependekezwa tayari zina tuzo, tayari walishapewa tuzo. Tuzo zetu mtu apokei mara mbili wala mara tatu. Ndoa ikishatangazwa mara moja kwamba hii ni ya mfano wa kuigwa na ikapokea tuzo, tayari haijirudii tena.